Karibu ta.
Mkuu anasema karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana binti.
Nimekuja mganga na shida.
Karibu.
Mimi nimeolewa huu mwaka wa pili. Toka niolewe sibebi mimba. Nimezunguka kwa waganga mpaka unavyoniona hapa nimechoka. Naomba unisaidie nipate mtoto. Maana familia yangu mimi yote inaishi kwa ajili ya yule mwanaume. Kwa sababu pale kuna hela. Kwa hiyo nikisema nikose mtoto, nimepoteza na ile nafasi ya pale. Naomba unisaidie mtaalamu.
Mchawi hana huruma, mchawi hana huruma, mama we, mama we, mama.
Mchawi hana huruma,
Mama we, mama.
Mchawi hana huruma,
Mama we, mama we, mama.
Mchawi hana huruma,
Mama we, mama we, mama.
Mchawi hana huruma,
Mama we, mama we. Binti.
Eh, mganga.
Pole sana binti.
Na nini tena mganga?
Haya ndio majibu iliyotoa mizimu. Mizimu inasema hivi: umetoa mimba mara 9. Ulitoa mara ya kwanza kwa sababu kijana hukumpenda. Ukatoa mara ya pili kwa sababu kijana alikuwa ana hela. Mpaka umefikisha miaka hiyo ulionayo umetoa mimba 9. Kwa bahati mbaya zaidi, ile mimba ya 9 walitoa na kizazi, hivyo hautoweza kuzaa maisha yako yote.
Mganga bwana, angalia angalia, mimi ndio maana nimekuja kwako hapa mganga, shughuli na kitu. Naomba unisaidie mimi, shida yangu mtoto, naomba unisaidie mtaalamu.
Labda mkuu hujamuelewa. Yaani umetoa mimba 9. Ile mimba ya mwisho kizazi chote kimetoka.
Ndio maana nimekuja hapa kwenu mganga. Wataalamu nyie hamshindwi na kitu, naombeni mnisaidie nipate mtoto.
Ngoja tujaribu njia ya pili.
Haya mtaalamu, ndio maana nimekuja kwenu huku, najua siwezi. Hii si Biblia mtaalamu?
Mathayo 7 ndiyo ni Biblia.
Endelea.
Vipi kwani?
Nimeuliza sana, naona Biblia hii.
Katika kusoma Biblia nikawa natafuta labda nitakutana na mstari ambao Mungu alifanya miujiza iliyopitiliza ambayo mtu alizaa akiwa hana kizazi.
Hapo sawa.
Wewe uliwahi kusikia mtu amezaa akiwa hana kizazi?
Sijawahi kufuatilia hivyo hayo mambo.
Haujawahi kusikia hata kwenye historia?
Nasikiaga sikiaga sababu mimi kizazi nacho.
Hapa majibu yameonekana, huna kizazi. Ulivyotoa ile mimba ya 9 ilienda na kizazi. Kwa hiyo kizazi hauna, hautaweza kuzaa maisha yako yote.
Kwa hiyo hakuna hata dawa?
Dawa ndio nilikuwa naangalia humu kwenye Biblia kama inaweza labda Mungu alifanya miujiza ambayo mtu hana kizazi na anazaa.
Mganga, aweka Biblia hiyo chini. Hivi unavyoniona hapa nimezunguka kwenye makanisa yote, sijaacha kanisa pale, kanisa hilo moja. Wameshindwa, mimi nimeshindikana kupata mimi mimba, ndio maana nimekuja huku kwako. Hawezi, nimeshindwa huko kote, nimehangaika. Makanisa yote nimemaliza mganga. Tengeneza matunguli yako, mimi nibebe mimba, ndio maana nimekuja kwako.
Masharti unayaweza?
Masharti yapi?
Unaweza ukazaa jini?
Mimi binadamu tena nizae jini mganga? Mbona hilo jambo gumu? Wewe fanya matunguli yako, mimi hapa nibebe mimba basi. Sasa unaposema mimi nibebe jini, hiyo inalipeleka wapi mganga?
Kaleta fimbo. Mama we, mama we, mama we. Mama we, mama we, mama we. We dada, sisi unatuchukuliaje?
Kivipi?
Sisi wewe umetuonaje sisi? Ulisha kuona mtu amezaa hana kizazi?
Si ndio maana nimekuja kwako huku mtaalamu.
Tufanye tunavyoshirikianaga pumbavu. Toka pumbavu.